Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwa maongezi mafupi tu ambaye hatachukua muda mrefu, lakini kabla ya hapo, kama ilivyo ada na utukufu wa Mungu, tupate ombi. Utupendaye katika jina la Yesu Kristo, tunatubu dhambi na makosa, kwa sababu zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Napotoa kipande hiki, naomba unipe ufahamu, niondolee kiburi na maringo, mwanzo hadi mwisho, katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba. Amen, amen, amen. Wapendwa, kipande hiki ninachokitoa ni shukrani yangu kwa bwana mmoja ama kwa ile TV ya Ukweli wa Uislamu TV. Ukweli wa Uislamu TV, huyo rafiki yangu mi namwita Wahabi, maana Wahabi tunawajua, matamshi yao tunawajua, ndio jina ambalo maulama wa Kiislamu wengi wamewathibitishia ama Waislamu wamewapa. Ukweli TV, kwanza mimi nakupongeza, na baada ya kukupongeza naomba sasa unifuatilie kidogo tu, na mtazamaji Mkristo pamoja na Muislamu, si malumbano ya kujibizana, atowe nitowe, ila wenzangu ambao wanasimama na kazi hii na wanasema baadhi ya vipengele ni mjibu, yani ni mjibu. Sasa huyo bwana, kabla sijaingia kwenye kitu gani nataka kuelezea, juzi ametoa mikanda kadha wa kadha, anatoa kwa kina Mwalimu Chaka, Mwalimu Kasna, Mwalimu Ndacha. Yeye ana elimu, ana knowledge ya kukaa kuzungumuza, kulinganisha hili na hili, hiyo knowledge hana. Knowledge yake ni achukue hii, achukue hii, atazame huyo mwalimu wapi kakosea. Nataka mnielewe, hiyo ndio kazi yake, wapi kakosea. Na akishapata kosa ndani ya mkanda wa baadhi ya walimu, kwa maoni yake ni kosa, nataka unielewe, kwa ufahamu wake ni kosa, basi hilo ndo analichukua, hicho kipengele hicho ndicho anachokichukua, anakiweka kwenye sehemu yake ya wale maamuma anaoongoza, kisha anawaambia fulani ana makosa hajui, jambo ambalo wa maulama wasomi hawako katika nyanja hiyo. Ndio kwa sababu nampongeza. Sasa juzi mnakumbuka wakati alipojibu mikanda, amejibu mikanda yangu kadhaa. Sina time by the way, na kazi nyingi, lakini kidogo namshukuru kwa kumrekebisha. Mimi si mtukani. Maana mimi naomba unipe masikio, usiwe na haraka. Kuna kitu nataka nikuonyeshe na ulinganishe na usomi wake, ndio utakuja kubainisha kwamba huyo bwana yeye usomi wake, mimi nilikuwa nadhani msomi. Na tafadhali anaitwaje? Mimi natumia TV yake, anaitwa Ukweli wa Uislamu. Naomba usinifanye kushuku elimu yako. Nilikuwa nadhani, naendelea kujua kwamba wewe ni msomi. Sasa usinilazimishe kukushuku kwamba elimu yako ni ile ya ulimalizia madarasa, haina research zaidi hapo. Naomba usinipeleke kukudhania hivyo. Na sipendi kudhania mtu. Huyo bwana, huo ndo mchezo anaofanya. Juzi nilipotoa mkanda wa kumjibu kwa yale ambaye alikuwa anakanusha, amekaa bila kujibu. Juzi juzi amejibu. Jamani, mkanda ambao niliutumia kumjibu ulikuwa na dakika 24 na sekunde kama 30 na kitu. Yeye naomba sasa unikamate kabla sijanukuu. Yeye kunikosoa mimi, alienda mkanda wa kwanza kunikosoa katika mkanda wangu wa dakika 24 na sekunde 30 na kitu. Jibu la kwanza alilijibu kwa dakika moja. You know why?
Kwa sababu alitoa sehemu ambayo kiusomi hatuseme ni makosa. Nini maana yake? Alienda sehemu ya kwanza ya dakika moja, ule mkanda nimeelezea madai yake mengi, nilimwambia na najua na narudia, hawezi akaucheza mkanda wangu wote kwenye YouTube yake. Hawezi, I know. Hawezi. Na yeye mwenyewe anajua hawezi, na nilimwambia hawezi. Ndo kachukua dakika moja kile kijipengele niliposoma alibidaya ama bidaya wanahaya, nkaweka fataha baada ya kuweka sakna, I mean kasra, samahani, kasra. Hey! Unaona, mpaka akafika pahala akawaambia watu waende katika Google, hilo neno limeandikwa vipi. Kwa bahati mbaya anaoelekeza kwenda kwenye Google hawajui Kiarabu, manake wataisoma hilo neno alibidaya wa nihaya kwa namna ilivyoandika katika Kiswahili, watakosea sana. Hiyo nitakuelewe. Kwa hivyo usingeelekeza watu katika Google kwanza. Sasa kwa nini nasema usinilazimishe kushuku elimu yako? Hicho kitabu Albidaya wa Nihaya nimekitumia sana nikitamka. YouTube yangu ina mikanda mingi. Hichi kitabu hiki Albidaya wa Nihaya nimekitumia sana nikitamka Albidaya wa Nihaya. Lakini wewe katika ule mkanda ukaona aidha ni katika usomi kuna vitu viwili. Sasa sitaki nikufundishe na kukumbusha, maana wewe ni msomi. Katika usomi kuna vitu viwili. Maana mkanda wako wa kunijibu kwa dakika moja ndio naanzia hapo, kisha nikuwekee kitu hapa kutoka ndani ya kitabu chako, kisha nione usomi wako ulivyo. Katika usomi kuna kitu kinaitwa ulimi. Waswahili, Waingereza ama Wazungu na lugha ya kwenu ya Kisomali, unajua vizuri neno ambalo umezoea kulitamka. Wakati mwingi unaweza ukalitamka, wakati mwingine ukalitamka si vile lilivyoandikwa. Kiusomi haijamaanisha huyo mtu hana knowledge. Sijui kama unanielewa. Natumia Kiswahili maana sitaki kutumia lugha ya Kiingereza, pengine huifahamu vizuri. Haijamaanisha, mfano watu wengi wanasema asanti. Nakwambia watu wengi hata Waswahili wanaobobea wakizungumza kwa haraka wanasema asante sana, asanti TI. Lakini haijaandikwa hivyo, imeandikwa asante, T ile T A T E, asante. Najaribu kutumia lugha nyepesi, hata matamshi mepesi. Sasa ikiwa ule atatumia T I T E, kisha wewe katika usomi wako vile ninavyoona, basi moja kwa moja utakuwa na tatizo. Kama hivyo ndo usomi. Nini maana yake? Mtu anaweza akatamka neno, namalizia kwa hicho kipengele, kwa lugha ile ile aliyozoea, akaitamka tofauti kwa kuiweka fataha, kwa kuweka dhamma, kwa kuiweka kasra, ambayo hiyo ya kasra na fewe ni dhamma. Huyo mtu haijamaanisha hana knowledge. Sijui kama unanielewa. Lakini sasa hapo nafikiri nimemalizana. Hapo ndo nataka nikupongeze, kisha nikutundikie kitu hapa. Kule pengine Alkaaba alijaribu kuweka Kisomali. Alijua kule hakuweza kurekebisha. Hakuweza. Hata ukiangalia hakuweza, na hata mwenyewe unajua hakuweza. Ulijaribu kubangaiza, oh, unajua hata unasema kuna kama kuna he fulani. Eti kama kuna he. Asante rafiki yangu. Kwanza mimi wacha nikwambie, nishakwambia nakuhusia, tafadhali kwa hisani yako usijaribu kuingilia mambo ya dini na hasira, yatakupeleka vibaya. Nakuhusia, nimeweka utangulizi na wasia, yatakupeleka vibaya. Lakini wasia nitakuja kutoa sasa. Wacha nimuonyeshe kitu pale hapo katika Albidaya. Mimi niweka fataha Albidaya wa Nahaya, akasema hajui hilo, nishalielezea matumizi yake. Yes, liko na kasra, sina tatizo na hilo, lakini nishaelezea kwa mtu ambaye amezoea lugha, vipi wakati mwingine hujipata ulimi umetamka kila ambacho si hicho.
Asante sana. Sasa nakupeleka katika kitabu chenu, kitabu la Masahif. Kitabu la Masahif ambako kimeandikwa na Abu Daud Suleiman aliyefariki mwaka wa 316 Hijria. Sikiliza, nasoma katika mlango unaozungumzia Mushaf Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mushaf Umar ibn al-Khattab ama Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Nenda hapo hapo, na tena wewe una wepesi wa kuedit. Yaani nenda uchukue hicho kipengele ukiweke hapo watu waone kimeandikwa vipi. Haya. Nachukua Qur'ani kwanza. Mimi sitawaambia watu waende kwa Google. Nakupeleka kwenye kitabu chako. Nachukua Qur'ani sura ya 3. Sikiliza Qur'ani sura ya 3. Hii mnayosoma. Ndio kisha ndio nasema usinilazimishe kukushuku usomi wako kwa hisani yako. Usinilazimishe. Maana mimi sipendi kushuku. Qur'ani sura ya 3. Qur'an sura ya 3 aya ya 2. Ilipoandikwa kuna kipengele hapa na kitafuta. Iye sura ya pili. Amini sura ya 3 chapter 3 verse 2. Sikiliza nimesoma. Allahu la ilaha illa hu. Sikiliza vizuri. Allahu la ilaha illa hu. Al-Hayyu, hicho ndio kipengele nataka. Sikiliza vizuri. Al-Hayyu Al-Qayyum. Nataka nisome nukta baada ya nukta nyingine. Al-Hayyu, sitaki kuunganisha. Al-Qayyum ama Al-Hayyu Al-Qayyum. Hapa sikiliza kinavyosoma. Al-Hayyu Al-Qayyum. Umekuona? Kwa hiyo Qur'an. Haya. Omar ibn al-Khattab, khalifa wenu nyi ahli sunna wal jamaa wa pili, munayemwamini, kipengele hicho katika hiyo aya Al-Hayyul Qayyum, sikiliza alivyokuwa akikisoma kabla hujawaelekeza watu kwenda katika Google. Rafiki yangu, hiyo elimu yako hiyo. Okay. Musaf Omar ibn Khattab. Nitaanza hadithi kuitoa hadathana mpaka nifikie pale. Hadathana Abdullah, hadathana Abdullah ibn Sa'id, hadathana ibn Yahya ibn Ibrahim ibn Suwaid, innaka taqra'u. Hapa nitapasoma baadaye. Hapa nitapasoma baadaye hapa. Maana parefu hapa patakuletea shida. Wacha nianze hapo sasa. Hadathana Abdullah, hadathana Abdullah ibn Sa'id, hadathana ibn Idris wa hadathana Shu'aib ibn Ayyuba, hadathana Yahya, hadathana ibn Idris an Muhammad ibn Amr ibn Alqama wa Muhammad ibn Ishaqa an Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatibi an abihi qala sami'tu Umar ibn al-Khattab yaqra'u. Alimsikia. Sasa kule kote ni hadathana. Huyo anasema huyo an Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatibi an abihi, babake. Babake nani? Huyo Abdurrahman ibn Hatibi ambaye ni Hatibi sasa. Qala, anasema sami'tu, nilimsikia Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab yaqra'u, akisoma Alif Lam Mim, ambayo hiyo nayo siku hizi kuna wengine wanaweka shadda, kuna wengine kuna misahafu yuko na shadda, kuna misahafu haina shadda. Sasa kama unaona pia utakuwa na balaa. Akisema kipengele hiki Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu, hapa ni al-hayyu al-qayyum, lakini huyo anasema sami'tu Umar ibn al-Khattab yaqra'u al-hayyu al-qayyam, al-hayyu al-qayyam. Hapa ni al-hayyu al-qayyum. Omar alikuwa anakisoma al-hayyu al-qayyam, al-hayyu al-qayyam. Vipi hapo msomi? Sijui kama upo hapo, upo hapa ni Al-Hayyul Qayyum, hapa ni Al-Hayyul Qayyam. Vipi? Nani katika hii ambayo mnajinasibisha ni ya Uthman ibn Affan? Hapa kaweka dhumma zilizo wazi, hapa kaweka kwenye qaf, I mean kwenye ye ameweka fataha. Vipi hapo? Nani ni wapi na wapi? Ni huyo, ni huyo Al-Hayyul Qayyum. Hii mnaisema ni Uthman ya Umar ibn Khattabi, Al-Hayyul Qayyam. Qayyam vipi? Hiyo ni hadithi ya kwanza, lafdhu Shuaib wa huwa atam. Atam. Hiyo ni lafdhi ya nani? Ni kuongezea hadithi nyingine the same same. An abihi an jaddihi annahu sami'a Umar ibn Khattabi wa salla bin nas li'isha. Alimsikia Umar ibn Khattabi akiswalisha watu isha. Faqara fiha bi ummi alkitabi, akasoma ummi alkitabi, manake sura al-Fatiha. Qala fakaanni asma'hu yaqulu, na hakika ni kama mimi namsikia alipomaliza hiyo sura al-Fatiha akasoma vile vile. Na hii ni hadithi ya pili, anasema al-hayyul qayyam. Rafiki yangu wa Kiwahabi, mimi nakuhusia soma ona knowledge, sijasema ona. Mimi by the usitarajia mimi kutumia lugha mbaya, kwa sababu najua madhara ya lugha mbaya. Wacha nikwambie kwa nini situmie lugha mbaya. Unaona vile unaandika kwenye YouTube yako, na hii silitoe kwa ubaya. Hiyo YouTube yako unaandika anaitwaje? Anaandikaje? Anaandika, wacha niangalie YouTube yake anaandikaje. Kuna kitu tafadhali mtazamaji, namuelekeza ili asije siku moja akapata lisilompendeza akachukia.
30 billion
Kwa hivyo naomba kidogo tu nimwelekeze. Unajua sisi Wakristo ni watu waungwana sana. Anasema utapeli, utapeli, utapeli wa ex-imam fake. Ex-imam fake haina tatizo, lakini utapeli mimi nakuonya, sikuonye kwa uoga. Kuna watu wengi ambao wamenizunguka wanaweza wakawa hawana subira kama mimi, lakini mimi ni mtu wa subira. Wakati umesema utapeli wa ex-imam fake anavyowatapeli wa Kristo, wale walionizunguka wanaweza wakawa wakachukua hatua mimi bila kujua, wakakuita katika vyombo vya sheria uelezee utapeli wangu, nimetapeli wa Kristo wangapi, nimewatapeli wa Kristo wangapi. Maana umetumia hii lugha utapeli wa ex Imam TV fake anavyowatapeli wa Kristo. Afadhali ungesema tu utapeli, lakini sikuweka anavyowatapeli wa Kristo. Maana hiyo mimi nitakuwa na subira, siwezi kufanya chochote. Ndio nakwambia kabla hujajadili mambo ya Mungu, weka hasira kando, nenda katika maandiko, angalia kitu gani kinaweza kukupatia nafuu katika mjadala. Vitabu tunavyosoma ni vya kwenu. Huu ni wasia, please. Sijakwambia usitumie hiyo lugha, ni wasia. Kwa sababu wewe kama ni msomi unatoa hoja. Unatoa hoja. Sasa nimekupatia kipengele kidogo tu, Al-Hayyul Qayyum, Al-Hayyul Qayyam. Nafikiri hapo kama hujanielewa nitakuongezea chengine, lakini baadaye. Kule pengine naona ulijaribu kupinga, ulikuwa unatafuta viraka, lakini hukuweka viraka vizuri vya kuweza kuvunja hoja zangu. Ukitaka watu wakuelewe unasema ukweli, chukua mkanda wote uweke huko. Chukua mkanda wote weka huko. Sasa huyo Umar ibn Khattab Alipokuwa anaisoma Al-Hayyul Qayyum ilikuwa inamaanisha nini? Na hii Al-Hayyul Qayyum inamaanisha nini? Wakati unapojibu kwa sekunde zako 2-3, lete tafsiri yake. Na mimi nije na tafsiri yangu tena ndani ya vitabu vyenu. Kama ni Kiarabu kupitana, namalizia hapo. Kama ni Kiarabu kipitana, ulifanya nikakumbuka siku moja nikiwa kwenye semina nilialikwa pale London, nikakumbuka Waarabu wawili, ulinifanya nikakumbuka. Mwarabu mmoja alikuwa anatoka Iraq, Mwarabu mmoja anatoka hapa Afrika yetu inaitwaje hii nchi ya Afrika? Morocco. Maana kuna Waarabu Morocco, kuna Waarabu. Sasa ikawa huyo Iraq na huyo Morocco wanaongea, nikamuuliza huyo Iraq, mbona huyu anapongea unakunja uso kidogo? Akanambia kuna matamshi anatamka siyafahamu. Wote ni Waarabu. Kando na kwamba huyu anatoka Morocco, hana uhusiano na damu ya Kiafrika. Mwarabu babu babu babu. Na ule wa kule ni Mwarabu Mwarabu. Ndipo na huyo Morocco akitamka kuna huyo Mwiraq, Morocco naye kuna vitu Mwiraq akitamka, wakawa wasikizane. Ndo wakaja wakajua, na walikuwa wanajua of course. Kumbe hii lugha ya Kiarabu si lugha ya kwamba Mwarabu eneo fulani lazima atamke kama Mwarabu eneo fulani. Na hilo kama ungelijua ungelisema ukweli. Je, nina maana kwamba fataha iweze ikabadilisha kitu? Maana kuna mtu anielewa makosa. Lakini si kila fataha ikiwekwa kila sehemu ina maana itabadilisha kitu. Si kila. Lakini kuna mahali ikiwekwa inabadilisha. Si kila dhamma ikiwekwa pahala fulani inabadilisha kitu. Lakini ikiwekwa mahala pasipostahili inabadilisha. Sio kila kasra sakna ikiwekwa mahala inabadilisha. Maanake inategemea na vile unavyoelewa wa lugha. Si hii lugha tuliyosoma madarasa ukamalizia, my brother, my friend. Sio hivyo. Elimu haitembezwi hivyo. Na kuomba fanya research na kusubiri, lakini ujibu kwa urefu, usijibu kwa sekunde 2-5 tafadhali. Na kama wewe ni msomi, unajibuje kisha unachukua vitu vikatuni unaweka kwenye mkanda wa kujibu hoja za kidini? Okay, wacha ninukuu tafsiri ya Al-Faris, kipengele kimoja hapa. Tafsiri ya Al-Faris ya Kiswahili, aliyekuwa mwanachuoni mkuu, alikuwa msomi. Anasema katika Qur'ani yake ya Kiswahili katika utangulizi, anasema utangulizi wa nyuma, Waarabu wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanakhtalifiana kidogo au sana. Waarabu wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanakhtalifiana kidogo ama sana katika matamko yao ya Kiarabu na maneno yao. Na kuomba na kupongeza kwanza, lakini ukitaka kuthibitisha watu mimi sijui, Mwalimu Chaka hajui, Mwalimu Kasina hajui, Mwalimu Ndacha hajui, maana we huna hoja, unachukua za watu. Naomba unasema hivi, msomi anakaa anasema hadithi aliyonukuu fulani haina tafsiri hiyo. Umenipata vizuri? Haina hiyo tafsiri, ameitafsiri vibaya, tafsiri yake ndo hii. Ukishamaliza then unasema hiyo hadithi ni dhaifu ama haifai, gharib. Kisha hapo ndipo tunajua elimu yako, tunakuletea sasa tafsiri ya hiyo hadithi tuliitoa wapi, ama hiyo aya tulitoa. Lakini kuchukua kisehemu, no, huu si usomi. Usifanye nikakushuku tena. Umenikumbusha kisa kimoja katika hiki kitabu hiki cha Fathul Bari cha Ibn Hajar, katika mlango wa ukusanyaji wa Qur'ani kuna hadithi moja ambayo ni hadithi nambari ya Bukhari, hadithi nambari 4992 Sahihi Bukhari, Hadithi nambari 4994. Umenikumbusha kisa hiki ambacho na hakika nakijua vizuri sana, ambacho ni cha huyo huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Sa'id ibn Ufail qala hadathani Layth hadathani Uqail an Ibn Shihab qala hadathani Urwa ibn Zubair anna al-Miswara ibn Makhrama wa Abdurrahman ibn al-Qariya haddathahu annahuma sami'a Umar ibn al-Khattab yaqulu sami'tu Hisham ibn Hakim yaqra'u surah al-Furqan. Alimsikia Umar anasoma sura al-Furqan. Umenikumbusha hiki kisa. Alimsikia huyo Umar, alimsikia Hisham ibn Hakim yaqra'u sura al-Furqan fi hayati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alipomsikia tena wakati wa uhai Muhammad yuko hai, alipomsikia liqiraati, alipomsikia kisomo chake, fa idha huwa yaqra ala hurufin, sikiza vizuri, ala hurufi kathiratin lam yaqra'aniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anamsikia anasoma herufi nyingi tu ambazo Muhammad hakuzisoma, hakumfundisha hizo. Akamvuta, anasema faqidtu usawiru fi salati, nkatamani ni mkabe nimtoe katika swala yake, lakini anasema nkasubiri hata sallama, nkasubiri mpaka alipotoa salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Anasema nkamshika mabega yake ile nkamburuta. Kuna kitu natafuta haraka haraka kwa sababu ya time. Wakina naye mpaka kwa Mtume. Walipofika kwa Mtume akasema, fakuntu, nkasema kwanza akamshika akamwambia, man aqra'aka hadhihi suratu allati sami'tuka taqra, na nikakufundisha sura hii ambayo nimekusikia unaisoma, na nikakusomesha hivyo. Hisham akamwambia, qala, akasema aqra'aniha Rasulullah sallallahu alaihi, alinifundisha mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakuntu, akasema kadhabta, wewe umedanganya. Ina maana nyinyi wajukuu wa Umar nyinyi. Yeah, of course nyinyi wajukuu wa Umar ibn Khattab Banu Umayya. Ibn Hisham anamwambia hii nimesoma vile Muhammad alifundisha. I mean Ibn Hisham huyu anamwambia umesema uongo. Kama vile wewe Wahabi unasema kila mwalimu anasema uongo, kumbe mnarithi. Akasema fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara qad aqra'aniha ala ghairi ma qara'at, lakini mtume alinisomesha mimi, alinisomea mimi, kanifundisha mimi kinyume na ulivyosoma wewe. Ndio nawaambia usikwame kule madarasa. Anasema fantalaqtu bihi aquduhu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikondoka na yeye huko na mburuta, nimemkabaki kweli kweli mpaka kwa Muhammad. Fakuntu, nikasema inni, wamefika kwa mtume, inni sami'tu hadha yaqra'u bi surati al-Furqan, nimemsikia huyu mpaka anamuita hadha, sahaba mwenzake kwa sababu ya hasira anamuita huyu hadha, huyu nimemsikia huyu, amemvunjia mpaka heshima, amemburuta kwa nguvu. Anasema nimemsikia huyu anasoma Qur'ani kinyume na vile ulivyomfundisha mimi. Sikiliza hadithi hii nikimalizia. Katika herufi ambayo kusema faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwa ufupi yule Ibn Hisham, iqra ya Hisham, Hisham soma, isome vile ulikuwa unasoma kule msikitini. Faqara alayhi alqira'ata allati sami'tu yaqra'u, akasoma akamsomea Muhammad kisomo kile kile ambacho Umar anasema alikisikia. Ibn Hisham hakupinda, kasoma vile vile, hakudanganya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kadhalika unzilat, hivyo ndio ameshuka, hivyo ndio ameshuka. Thumma qala, kisha akamwambia Muhammad, kumwambia iqra ya Umar, Umar soma. Faqara'a, samahani, faqara'at, nkasoma liqira'ata allati aqra'ani, nikasoma kile kisomo ambacho Muhammad kanifundisha, Mtume kanifundisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia kadhalika unzila, hivyo ndivyo ilishuka. Kisha akamaliza sema inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf faqra'u ma tayassara minhu, hakika Qur'an hii wewe Ibn Hisham ushapata vizuri, usoma vile vile vizuri ilivyoteremshwa, na wewe umesoma vile vile ilivyoteremshwa.
Hakika Qur'ani imeteremka katika herufi 7. Soma chochote, someni kile ambacho kitakuwa chepesi. Huyo bwana huyo katika kutafsiri huyo Ibn Hajar, kuna hadithi moja hapo chini ukiendelea inasema Omar aliingiwa na shetani. Hapa hapa, si maneno yangu, so nawe wewe si msomi, kasome hapa. Omar aliingiwa na shetani mpaka akakasirika, mpaka ikabidi Muhammad ampige pige kwa kifua chake, ampoze, akamwambia Mwenyezi Mungu mweke mbali na shetani. Si huyo tu, maswahaba wengine. Sasa wewe kukimbilia kwa sababu umesikia mtu kaweka fataha dhamma mahala pasipofaa kwa maoni yako, kwa kisomo chako, na ukakimbia kukosoa, umenifanya na usinifanye kushuku elimu yako. Nafikiri Wakristo yalikuwa ni zawadi kwa Ukweli wa Uislamu. Hivyo ndivyo alivyo huyo Ukweli wa Uislamu TV, hivyo ndivyo alivyo. Hawezi akasema tunayosoma ni tumetafsiri vibaya, hawezi akasema hayamo, bali anachosema ni kuchukua kile kipengele kama alivyotangulia kusema kwa lugha yote ile. Mfano hata vile nimeongea, kuna utajikuta kuna kitu katika herufi nimeweka ambayo haifai pale, hiyo haijasema sijui lugha anayotumia. Asante sana, Mungu akubariki, na siku moja akupunguzie. Mungu mwenyewe ndiye atakupunguzia hasira. Punguza hasira, lete hoja zinazofaa katika matamshi yanayofaa, kama kweli unataka watu wafahamu Uislamu wako. Lakini mimi nakwambia ukweli, hakuna siku Wahabi anaweza akatamka matamshi mazuri. Babu yenu mkumbuke, alikuwa anaitwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, kumbuka vile shida aliyopitia, na alipitia katika shida katika mikono ya Waislamu wenzake, si Wakristo, mpaka alikufa kifo gani? Kwa sababu ya kuja mpaka anakufurisha Waislamu wote. Na hiyo ndio kazi yenu Mawahabi, mnawakufurisha Waislamu wote, mnawatukana Waislamu wote, mnawadharau Waislamu wote, kisha nyinyi ndio mnajiweka kuwa ni sawa, na asili yenu ni Khawarij. Historia iko wazi, mnarithiana tu. Kwa hivyo mimi sina time ya kuweza kujadili na mtu ambaye elimu yake kila unapojibu mikanda yangu inaonekana inarudi chini. Sema hadithi nayosema ni si sahihi, tujadili hapo, sio kipengele. Umenielewa? Mungu akubariki, akupe utulivu na kuongoze katika njia inayostahiki kuongoza waja wake wanaomtafuta mchana na usiku. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sema ni asante kwa sababu ya wema wako. Huyo rafiki yetu wa channel hii ya Ukweli wa Uislamu, unajua roho yake. Kama kweli nia yake ni kufikisha ujumbe kwa imani yake ya Kiislamu, hebu mwelekeze elekeze tumuelewe, maana sasa hivi hatumuelewi kulingana na haraka na hasira alizonazo. Lakini Yesu wewe ni mwema siku zote. Siku moja utamtembelea, hatujui lini, kama si yeye kizazi chake, na hatujui ni lini. Tupa amani, utulivu tunapofanya kazi yako. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen. Tukutane wakati mwingine.